Yes, ni soka letu. Karibu sana na tuanze kutazama kwa yale ambayo tunayo, na moja kwa moja tuanze kutazama mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao ulikuwa ni wa hadhi ya Ngao ya Jamii, mchezo ambao ulikuwa ni wa pazia la kufungulia msimu mpya wa mashindano, ambapo timu ya Young Africans imeshinda taji lake la 10 la Ngao ya Jamii baada ya hapo jana usiku kuwachapa watani zao wa jadi Simba Sports Club kwa goli 1-0 kwenye mchezo uliofanyika kwenye uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar. Goli pekee la Yanga lilifungwa na mshambuliaji raia wa Zambia Albert Kangwanda dakika ya 31 akipokea pasi ya usaidizi kutoka kwa mlinzi wa kushoto Chadrack Boka. Matokeo haya yanaifanya Yanga Sports Club kushinda mara tatu mfululizo taji hili kutoka mwaka 2024, 2025 na sasa 2026, huku wakiwa wamefikia rekodi yao walioweka mwaka 2013, mwaka 2014 na 2015 ambapo pia walishinda taji hili la Ngao ya Jamii mara tatu mfululizo. Tutazame goli pekee la ushindi la Young Africans usiku wa hapo jana.
Sengeli anaweka Chadrack Boka cross ndani, Jibril anakwenda kugusa mpira ule. Zakwani anajaribu kucheza kule, Zakwani mpira ule. Yanga wanachukua tena boli. Abuya weka pembeni kwa Mede Chadrack Isaka. Boka hajaamua, anaiomba pass post. Oh, 1-2 inawekwa cross ndani kule, Kangwanda Albert, wanasema ombea adui yako aishi miaka mingi, ili pale unapofanikiwa ajionee kwa macho. Anajionea kwa macho Rushenderiek. Ni Albert Kangwanda, MVP wa ligi ya Zambia msimu uliopita, alifunga mabao 13 msimu uliopita Zambia Premier League. Chadrack Isaka Boka inaenda kwenye kichwa cha Kangwanda. Kangwanda na Ongwandua, Simba wanakubali, Amani inakubali. Wow, what a score! Moja Ayubu Injo.
Imeanzia kwa Maxi kwenda kwa Chadrack Boka, give and go.
Hilo ndio bao pekee ambalo lilifungwa usiku wa hapo jana kwenye mchezo huo wa Ngao ya Jamii. Unaweza ukaona namna ambavyo bao lilifungwa kwa ubora kabisa kwenye mazingira ambayo unaweza kusema hata Ismail Tule labda kama kutegemea kama angetanguliwa kwenye lile tukio.
Kwenye tukio.
Jojob, ilikuwa ni mechi ambayo haikuwa na matukio mengi sana, lakini moment moja iliyopatikana ambayo inawezekana mtu labda usinge count kama ni big chance ndio ambayo ikaweza kuamua mchezo.
Unajua, baada ya watu kusubiri kwa muda mrefu, lakini kiuhalisia sio mechi ambayo ilikuwa imekidhi matarajio ya, kwa maana kwamba watu walikuwa wanategemea inaweza ikawa mechi kali sana.
Yeah.
Haikuwa katika mtindo huo, kwa sababu ilikuwa ni mechi ambayo iko controlled sana na ina mahesabu mengi zaidi. Kila mmoja nadhani alikuwa na hofu yake ya kupoteza, lakini bado kulikuwa kuna kitu kingine ambacho ni ubutu wa safu za ushambuliaji au ukosefu wa ubunifu wa kutosha katika maeneo ya robo tatu za mwisho za kila upande. Umeelewa? Kwa maana kwamba Simba pamoja na Yanga pia licha kwamba ameshinda mchezo, hata ukiangalia Yanga hawajatengeneza nafasi yoyote ambayo ilikuwa inamfanya mshambuliaji wao wa mwisho akamuona golikipa zaidi ya ile misplaced pass ambayo ilikuwa imetokea kwenye safu ya ulinzi ya Simba afu akaipata Shalulile ya kwa huwezi kusema kama ilitengenezwa, haikutengenezwa kwa sababu hapakuwa na ubunifu ambao ilikuwa tu ni pressing ambayo ilikuwa imefanyika na misplaced pass ambayo ilikuwa imetokea, wakacapitalize kutokea hapo.
Ilikuwa ya Tule kwenda kwa Rushine. Ilikuwa ni mistake.
Kwa Simba wao unaona mpaka attempt yao on target inakuja dakika 89.
89.
Yeah.
Kwa hiyo safu zote za ushambuliaji hazikutupa kile kitu ambacho kilikuwa kinatarajiwa. Katika eneo la midfield hii mechi nadhani ilitoa kitu ambacho watu walikuwa nakitaraji.
Yeah.
Eneo la ulinzi nalo lilikuwa sheki kwa pande zote mbili. Kulikuwa kuna makosa ya hapa na pale ambayo yalikuwa yamefanyika.
Dakika 20 za kwanza Yanga walikuwa na mistakes nyingi sana kwenye defense.
Nadhani kama ulikuwa umewasikiliza makocha pamoja na wachezaji wa Yanga baada ya ile mechi, nadhani zile dakika 20 zilikuwa ziko ndani ya mpango wao. Walikuwa wanajua kwamba Simba watakuja na nguvu kubwa sana, kwa hiyo wao walikuwa to survive dakika 20 ambazo Simba tunajua watakuwa wako juu.
Watapress.
Lakini sasa hicho nachokisema kilitokea kwa maana kwamba kulikuwa bado kuna makosa ya hapa na pale ambayo yalikuwa yanafanyika. Licha kwamba kulikuwa na mpango, lakini kulikuwa kuna makosa ambayo yalikuwa yanafanyika, isipokuwa tu kutokana na ubutu wa safu ya ushambuliaji Simba walishindwa Kutumia wakati wao kwa usahihi kwenye zile dakika 20.
Yeah. Yes,
Alafu baada ya pale ukaona Yanga wanaanza kucontrol mchezo kuanzia kwenye kila matukio muhimu, kuanzia kwenye kila mipambano ya hapa na pale walikuwa wanaishinda wao. Na wao sasa wakawa wanashindwa namna gani ya kupenetrate kwenye robo tatu ya mwisho ya Simba, hasa wakishakuwa wameweka mistari yao ya kiulinzi. Na hapo ndo inapokuja kurudi ule mjadala wa wao kukosa kiungo mshambuliaji mwenye ubora wa kufungua safu za ulinzi za timu pinzani.
Mshambuliaji kwenye eneo ambalo alikuwa umegusa George kuhusiana na makocha, hebu tupate nafasi ya kusikia kile ambacho makocha walizungumza mara baada ya mchezo huu, alafu tuje tutazame ni kuna uhalisia kwa kiwango gani. Tuanze na upande wa kocha wa klabu ya Young Africans Manqoba.
Coach, first of all, congratulations for winning the Community Shield, but winning the game against the Akko rivals. But I just want to know, how tough was the way to achieving this?
I think we were in control of the game from the first half, and we could have created more scoring opportunities, but we did not take them. We were a little bit silly in the final third, which is an area that we must improve on. But in my opinion, I think it was a complete dominance, with scary moments, obviously, in the last stages where we give the ball away too cheap. But overall, I think the boys worked very hard, and I'm proud of their work ethic. I'm proud of their intensity. I'm proud of their desire to keep going. And I'm proud of them attaching to the tactics, because at some point I had to bring Shaba just to stop the fire that was coming on our left channel. And when I brought Shaba and Boka, it became quiet. And I took Max to take care of the right-hand side with the Yao, and it kept quiet. And I brought Okello late just to give us a little bit of ball retention. Unfortunately, not to get much out of it, but still a very dominant performance by the group, and I'm proud.
You scored a goal that maybe your opponents even didn't see it coming because it came after 20 or 15 minutes of domination of Simba. How could your side manage the pressure and again scoring the leading goal that came to be the match winner?
No, we had to suffer for the better part of the first 15 minutes, and we knew they might pile pressure, but if we manage to hold on without conceding a goal, they might get reckless. And they got reckless, then we managed to get possibilities behind their defense.
It's a big win for you personally and for the team at large, isn't it?
It's a good win. I would not say it's a big win, but it's a good win.
Thank you so much, Coach, and congratulations once again.
Thank you very much. I want to thank Wananchi for the support. The atmosphere was very good, and I would love to see this kind of atmosphere in the next matches, because I believe they are our 12th player that will help us to win a lot of football matches.
Thank you so much.
Asante sana.
Yes, huyo ni kocha Manqoba Mngqithi akizungumza na tumesikia hapo akigusa game situation, namna ambavyo ilikuwa amezungumzia mchezo, baadaye amegusa mabadiliko ambayo aliyafanya. Baadaye aliingia Mohamed Hussein kwa sababu aliona upande ule kidogo mashambulizi yalikuwa yanaenda sana, akagusa itakiwa ingia Allan Okello kwa ajili ya kufanya timu inamiliki mpira, ingawa anasema haikufanya sana kazi. Lakini mechi ambayo yeye mwenyewe anakubali kwamba dakika 20 za kwanza hawakuwa vizuri sana kwenye mpango wao, lakini baadaye wakafanikiwa kucontrol mchezo.
Ya, dakika za mwanzo ilikuwa ni dakika ambazo inawezekana kama ni mpango au ulikuwa ni kuona jinsi gani ambao wanaweza kameza mashambulizi ambayo Simba alikuwa na wanajaribu kuyatengeneza. Ukijaribu kuangalia mwanzo wakati mechi inaanza, Simba nafikiri moja kati ya vitu ambavyo walikuwa wameviplan sana kwenye game plan yao kwa dakika 90 za mechi ni kuianza mechi kwenye pesi ya hali ya juu. Wao waianzie mechi juu ili kadiri ya muda unavyozidi kwenda waone jinsi gani ambavyo wanaweza kaendana na hiyo situation ya mechi. Sasa ukikutana na timu ya namna hiyo, tafsiri yake ni kwamba kwenye majibu ambayo unatakiwa kuyajibu ni kuona jinsi gani ambavyo unaweza kuimaintain hiyo pressure ambayo unapelekewa kwenye hizo dakika ambazo wewe utakuwa uko down. Na unajaribu kuona mwanzo Simba ndio alikuwa na moments nyingi ambazo angalau zilikuwa zinakuonyesha kuna uhatari kiasi ambao walikuwa wanapeleka kwenye lango la Young Africans. Na ndio muda ambao unaona hata makosa binafsi Yanga alikuwa anafanya kwenye huo muda. Kuna kosa moja ilikuwa inaonekana hapo alifanya Duke Abuya mwishoni kabisa, amerudisha pasi hivi fupi.
Arudisha pasi ya fupi.
Ndio muda ambao Yanga alikuwa wako down kiasi, na ndio muda ambao Hata ukiangalia baadhi ya wachezaji wa Simba unaweza kuona ndio muda ambao kila mchezaji angalau alikuwa anaonekana yuko active. Unaona ndio muda ambao hata hii situation ya Dumbi hapa amevuta pembeni, ameenda kuchezewa foul.
Ya Doumbia, yes.
Unaona huo muda ndio ambao Libasa alikuwa amechezewa foul zaidi ya tatu kwenye hizo dakika za mwanzo, yes.
Ndani ya dakika 6 Abuya akapata kadi.
Kwa hiyo kila mtu alikuwa yuko active kwa upande wa Simba akiamini kwamba tunatakiwa kupushi zaidi ili tupate kitu kizuri against Young Africans kabla wao hawajarudi kwenye hiyo hali. Na inawezekana kiufundi kwa nini ilikuwa inatokea hivi? Hawa wamecheza mechi zao za zile za Yanga Day na Simba Day kwa kupishana siku moja. Lakini hiyo siku moja kwenye football ni muda mrefu, unajua ni muda ambao wewe unaweza kupata recovery, mwenzako akakosa recovery. Yanga amecheza mechi yao Jumapili, Simba amecheza mechi yao Jumamosi. Kwa hiyo kwenye energy tu, katika utunzaji wa energy ya kawaida unaweza kuona kwamba Simba alikuwa na siku moja ya kutunza energy kuliko Young Africans. Kwa hiyo inawezekana mwalimu wa Yanga alikuwa anatumia advantage kwamba hawa wametoka kucheza mechi yao Jumapili, sisi tumecheza Jumamosi. Then hii mechi ya dabi tunacheza siku ya Jumatano. Ukipiga hesabu kuanzia Jumapili, maana yake hapo tutahesabu Jumatatu na Jumanne, hizo ni siku mbili. Kumbuka ametoka kwenye sherehe ambayo ilikuwa na mambo mengi sana ndani yake. Maanake ukiachilia mbali tu zile dakika 90 ambazo ziliwachosha pale uwanjani, licha kwamba walicheza 45 45, watu walipumzika. Lakini kumbuka baada ya hapo kuna hizo safari, mtatoka mtaenda wapi na vitu vingine. Kwa hiyo automatically nyinyi mnavyoenda kuianza mechi mnakuwa mna faida kwamba hawa tutumie weakness yao, kwamba muda ambao walishindwa kupumzika hapa, sisi tunawezaje kuutumia huo muda. Kwa hiyo inawezekana Simba alikuwa anajua kwamba hiyo weakness ya kwamba muda wa kupishana hapo kucheza mechi zao za mwisho, na sisi tutumie advantage kwamba tuanze mechi tukiwa kwenye pace ya hali ya juu ili tuweze kucapitalize huo muda ambao wao hawakupata kwenye kupumzika.
Kwenye hicho ambacho unakizungumza, kwa sababu kwa dakika hizi 20 au zile 15 za mwanzo mpaka tunakuja dakika ya 12 hapa tunaona matukio mengi ya one against one ilikuwa inaonekana Yanga ni kama ulikuwa unapoteza, na ndio maana tukawa tunaona kuna foul nyingi na kuna kadi pia ilitoka ya Duke Abuya ambayo tumeigusa ile kwa mwana Yanga, na hata watu ambao nilikuwa naangalia nao mechi walianza kupata hofu kuhusiana na fitness, kwa sababu kuna bato nyingi sana za 1v1 ambazo Libasa alikuwa anashinda dhidi ya Yao Kouassi. Nafikiri dakika 15 za kwanza kwa Yao Kouassi ambaye tutakuja kumzungumza, unaweza kusema alikuwa na kipimo kikubwa sana, kwa sababu pressure ilikuwa kubwa sana, kutana sana. Ilikuwa ni Anise,
Asset ula
alikuwa na matukio mengi sana. George Job ile pia inaweza ikatengeneza hofu kama unakutana na mpinzani ambaye angekuwa bora zaidi kwenye ku execute nafasi anazopata au kuwa bora zaidi kwenye organization kwenye eneo la safu ya ushambuliaji, namna ambavyo walikuwa wana invite.
Hapana. Hapana, kwa sababu unajua Yanga watakuwa wametumia akili ndogo tu ya kujua tu kwamba nini ambacho Simba anakuja kukifanya.
Yeah.
Na Simba kataka kufanya kitu ambacho
Kwa maana waliingia kwenye mtego
no. Simba alikuwa ametaka kurudia game plan yake ya mechi yake dhidi ya Yanga
ya mwisho ya ligi.
ile ya 2-2 ya.
Isamuyo. Kwa sababu hili ndio game ambayo alianza kwa kasi na ndani ya dakika 11 alikuwa na goli 2. Kwa hiyo hata kwa najua sasa ile ilikuwa ni game ya yeye kushinda, isipokuwa alishindwa kulinda ushindi uongozi wake wa goli 2. Kwa hiyo ni carbon copy ya kile, lakini safari inabidi tukawe vizuri katika eneo la ulinzi.
Yeah.
Kwa hiyo Yanga alijua kutakuwa kuna carbon copy ya Simba kwenye dakika 20 za mwanzo. Umenielewa? Sasa cha kufanya kwenye zile dakika tunapaswa tusiruhusu goli kama ambavyo ilivyokuwa Isamuyo.
Isamu.
Kwa sababu hata game ile ukiangalia baada ya zile goli 2 pia ndo Yanga anarudi mchezoni.
Na narudi kwenye mechi.
Na mara nyingi fuatilia game za Simba na Yanga, dakika 10, 15 mpaka 20 za mwanzo zinakuwa ni za Simba. Simba ukianza kumruhusu acheze mpira, aweke chini, wachezaji wakiwa wako fresh. Ana wachezaji ambao kwenye mmoja dhidi ya mmoja ni wazuri sana, ambapo unazungumzia Anicet Oura pamoja na Libasse Gueye, wana uwezo wa kukati pamoja na Mpanzu mwenyewe jumlisha.
Nzuri sana. Na Libasa.
Alafu kuna mtu ambaye ana akili ambayo ukimpa uhuru wa kucheza kama Chama, tegemea kwamba ataokota yale mashimo.
Chama ya.
Wana wachezaji ambao wanaweza kafanya hivyo. Alafu jumlisha kwamba msimu huu wana controller ambaye ni Jabar katika eneo la katikati, ukimruhusu yeye anashuka sana chini kufanya build up.
Jabara.
Kwa hiyo huwezi kumkaba sana kwa sababu anashuka sana chini. Ukimfuata unaharibu mfumo wenu wa kiulinzi.
Ulinzi.
Na unapomruhusu yeye kuhusika kwenye build up, anafanya tunasema numerical advantage kwa upande wa Simba, na ana uwezo wa kupiga pasi fupi fupi na zile za kuvunja mistari ya ulinzi.
Piga pasi.
Kwa hiyo Yanga alikuwa anajua anapaswa kuwa compact katika kipindi Kile. Na namna gani unaweza ukaizuia hiyo rhythm ya Simba? Ni muda mwingine get physical. Ya ndio maana umeona kuna physical battles
Contact nyingi sana zimetokea.
Kuna ya Max, kuna
zimefanyika kama 5 6 zile za mwanzo kuonyesha kwamba hii game itakuwa physical. Alafu mkishajua kwamba iko physical, wao ndo wanaweka kwenye technical.
na tutapata nafasi kuja kumsikia kocha wa Simba, namna ambavyo Stibaka alizungumza, namna ambavyo game ilikuwa walivyokuja kupoteza utawala wa mchezo, lakini moja ya eneo ambalo aliligusa ni yeye hajaridhishwa kwa 100% na eneo lake la safu ya ushambuliaji.
Ni sawa na yuko sahihi. Alafu watu wengi wanaweza kaiweka kwa Dumbia. Hiyo ndo shida ya kwanza. Watu wengi watamtaja Dumbia. Lakini yes.
Huku nje watu wanaangalia ni nani ameongezwa kutoka kwa sababu ni kama changamoto ya msimu uliopita
Nani wa mwisho
Yani watu wa Tanzania wakogo hivi, ukisema neno mshambuliaji wao wanajua ni namba 9 peke yake.
wanakuja nayo. Yes.
Yani ukitaja mshambuliaji ni namba 9.
Namba 9.
Yani striker ndo wewe ndo, lakini hebu tuangalie Dumbia jana katengenezewa kitu gani hasa. Kwa hiyo eneo la ushambuliaji kwa Simba limeanza kufa kuanzia kwenye kiungo cha ushambuliaji kwa maana ya utengenezaji na ubunifu wake.
Yes, nafasi ngapi? Utengenezaji wa nafasi.
Jana mipira mingi ambayo Libasse Gueye alikuwa anaonekana kama anafanya kitu ni ile kutokea katikati ya uwanja kwenye huku kwenye nusu huko ya uwanja kuja huku mbele alikuwa hana impact yoyote. Sikumbuki kama alipiga shuti lolote
na kupiga?
Akuya.
hata off target yoyote. Yani sikumbuki kama alifanya kitu kama hicho.
Nadhani Aniseula alipiga cross mbili tu.
Aniset mwenyewe naye
Kuna mipira miwili ambayo ilidumbukizwa pale.
Libasse ndo alipiga mmoja kutokea kule
yes, Aniset
Kulikuwa kuna mmoja kutokea kule na mmoja upande.
upande wa juu
ule mmoja kutoka kule ilikuwa ni cross ya Libasse Gueye.
Libasa.
Aniset, as much as watu wanaweza kaona kwamba labda dakika za kwanza alikuwa anampa changamoto yao, lakini sikuona kama ni changamoto kwa sababu halikuwa hafanikiwi kumvuka.
ya kwasi.
Kumvuka.
Umeelewa? Kwa hiyo hakuna unachokifanya, hauendi na mpira, haufanyi kitu chochote isipokuwa tu ni kama vile yao aliamua kuwa physical kwenye zile dakika za mwanzo kwamba mimi nitahakikisha wewe uendi. Tutagongana, tutasimamisha mchezo uwe katika namna ambayo hauko sawa. Hakuna impact yoyote ambayo inakuwa inafanyika. Kwa hiyo ni kama vile alikuwa anaonekana yuko busy, lakini productivity yake, uzalishaji wa ile busy yake ambayo yuko nayo ilikuwa haionekani kwa kitu.
Kama viwandani tunasema end product, mwisho unazalisha nini?
Ilikuwa sio nzuri.
Uzalishaji wake wa mwisho ulikuwa hamna, yani ulikuwa hamna.
Yeah.
Na licha ya kwamba muda mwingine walijitahidi kutengeneza cross za kwa kiwango gani, lakini jana Yanga alikuwa na center back wawili ambao ni wazuri sana katika mipira ya juu. Ja, umeona Bakari Mwamnyeto pamoja na Baka hakuna mpira wa juu ambao Dumbi aliweza kucheza.
Na kucheza.
Kwa maana ya cross ambayo ilikuwa imewekwa kwenye box kwa ajili hiyo. Wale wawili walikuwa wanafanya vizuri sana. Alafu katika kitu ambacho si nashindwa labda niseme tu, watu wengi wanashindwa kumpa heshima yake na wanashindwa kumheshimu mtu kama Shadrack Boka.
Boka. Boka, yes.
Watu wengi sana wampi heshima ambayo anastahili jamaa. Lakini kiuhalisia jana ukisema utaje watu ambao wamefanya kazi katika eneo la ulinzi, Boka huwezi jina lake huwezi kuliacha.
Boka,
Alafu nilikuwa naona kwa sababu dirisha la usajili bado halijafungwa, linaendelea mpaka sasa hivi. Watu wengi walikuwa wanamhusisha na kuachwa na Yanga kwamba bwana Shadrack kuachwa. Moja kati ya kosa la kiufundi ambalo lingefanywa na Yanga ni kumwacha Shadrack Boka.
Shadrack Boka.
Yaani ni kosa kubwa kiufundi na nitakwambia kwa nini. Kwa sababu anachokupa Shadrack Boka ukipati kwa Mohamed Hussein.
Kwa shabiki mmoja wa Yanga jana nilimwambia umemwona Boka? Ndio mjue kwamba mpira una vitu vyake, haiwezekani kila kocha anayekuja Yanga ana stick naye.
Anamtumia
Unajua kwa nini? Nitakwambia. Na kwa faida tu ya mtazamaji. Boka anacheza kama fullback, Boka anacheza kama wingback.
Kama yes.
Vyote viwili at par. Ukiwa na Boka, yeye ana uwezo wa kucheza ule upande wote. Anakupa advantage ya kwamba winga wako awe ndani, awe inverted, kwa sababu yeye ana uwezo wa kucheza ile
Yawe ndani, yes.
na kucheza na ile line yote ya nje.
line yote, kupanda na kushuka kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kama winga wako anaingia ndani, anaenda kuongeza idadi.
Ambao pia kimbinu ina faida. Numeric advantage, yes.
Kwa winga wako atachagua kama anaenda kucheza pembeni ya striker au anaenda kucheza katikati ya nafasi ya fullback pamoja na center back wa upande huo. Na aliyekuwa anacheza kwenye winga wake nadhani alikuwa ni nani? Ndio alifunga goli.
Albert ndio alifunga goli. Na
Kangwanda Albert.
Kwa maana yake
kaenda kufunga goli eneo ambalo labda ungemtarajia striker awe pale.
striker awepo pale. Kumbe ni winga ndio yuko katika eneo lile. Na hiyo ni kwa sababu Boka tayari yuko juu.
Amempa Kangwanda nafasi ya kwamba wewe sogea ndani kaongezeke kwenye idadi ya washambuliaji wa ndani, kwa sababu yeye anaweza aka control ile game. Boka alichohitaji, alihitaji mtu mmoja tu kucheza naye 1-2. Sasa huyo mtu ndo Maxi ambaye kakanyaga karibia kila eneo la uwanja jana.
Yes.
Kwa hiyo Boka anachokiofa kikubwa zaidi kuliko Mohamed Hussein, cha kwanza ni physicality ambayo yuko nayo, alafu cha pili ni kasi ambayo yuko nayo, cha tatu watu wengi wanazungumza crossing ya Boka, lakini Boka anapiga cross katika eneo ambalo tunasema ni eneo sahihi, kwa maana ya kwamba anakuwa ameumaliza uwanja ndo anapiga cross.
Space.
Cross yake ya goli umeona alipoipigia ilipotokea.
Kaipiga mwisho kabisa
Alafu
Almost kwenye goal line.
mstari.
anakupa advantage nyingine, unaweza kumtumia kama mtu ambaye sio ukampa pasi mguuni, ukaweka pasi nyuma ya backline ya safu ya ulinzi, kwa kasi yake akafika na kucross.
George, tutakuja kutazama, lakini kwa sasa tumsikilize kocha wa Simba Steve Barker kile ambacho alikizungumza mara baada ya mchezo.
And scoring the leading goal?
Yeah, 100%. I thought we started really well. I thought it was about 20, 25 minutes of asking them questions, dominating, play the way we want to play, and then unfortunately a couple of loose passes just stopped that momentum. We allowed them a little bit back into the game. So important when you are on top of teams that a team like Yanga is that you have to take advantage. So we didn't, and then they sort of took the initiative for the remainder of the half. I thought second half, we just lacked a little bit of like real sharpness and attacking fluidity. Just things seemed to break down too often once we got into their sort of attacking in their sort of defensive third. So yeah, just a little bit disappointing that we weren't able to create better opportunities than we did. Only here at the end of the game did we really look like maybe we could get something. So yeah, a little bit of work still to be done. Good commitment from the players. Worked really hard. We're not at our best currently, but I think this game would have really helped us get to the level where we need to be. So yeah, one can only say unlucky to the lads. They tried their best.
In majority of the games last season, you used to start with the first nine. Obviously, Mpanzu started in front, but today you started with a typical number 9, Doumbia. Did you get what you expected from him by starting with a typical striker tonight?
Yes, I did. He obviously gives us the aerial presence, physical profile. So yes, I was happy. Obviously, he's just joined us recently, and there's obviously a lot to keep working on with him. Unfortunately, Mpanzu only arrived in camp very late. He had some difficulties getting to Kigali because of the Ebola virus. So he's not at his sharpest. So we knew intentionally that we would play each one 45 minutes. It was just hoping that Mpanzu's second half, maybe when the game opened up a bit, would give us the threat that we needed. But yeah, unfortunately, it didn't work that way.
Yes, huyo ni kocha wa Simba Steve Barker akiwa anazungumza mara baada ya mchezo, na amegusa namna ambavyo alikuwa disappointed na namna ambavyo gemu ilikwenda. Amezungumza kipindi cha kwanza poteza sana mipira, lakini pia kipindi cha pili hawakurudi na kucheza kwa intensity ile kwa namna moja ama nyingine, licha kwamba anasema alisisitiza kidogo, lakini mambo yakaja kuwa tofauti kipindi cha pili na kile ambacho alikitaraji. Kabla ya kuja kutazama kwenye swali kubwa zaidi ambalo aliulizwa na Ngoda kuhusiana na mpango wa tofauti wa kutumia mshambuliaji wa kati, lakini msimu uliopita eneo kubwa ilikuwa inaonekana anatumia false number 9. Kabla kuja, kuna eneo limeguswa hapa la kupoteza mpira. Mwanzo ilionekana kuwa ni tatizo la Yanga, ni kama walikuwa hawaonani, afu baadaye ikaja kuwa tatizo la Simba. Pasi zilikuwa hazifiki. Unajua
Hata mwanzo unajua Simba wakati wanayo domination, kuna maeneo ambayo unatamani pasi iwe na mwendelezo, lakini inaishia kwenye mazingira ambayo hayatakiwi kuishia vile.
Yeah. Mtaani kocha wanasema pasi haziingii. Yaani pasi ikipigwa zina yeah.
Pasi hazifiki kwenye, yani ukichomeka pasi haifiki kwenye eneo la mwisho, na ndipo ambapo unaweza kumpa excuse, unajua Doumbia pia kwamba kuna muda ambao yeye alikuwa hapati hiyo huduma direct kwenye ile eneo ambalo alikuwa anatakiwa kucheza, na ndio wakati ambao ulikuwa unategemea sasa kuona uhatari wa Libasse Gueye, uhatari wa Anicet Oura, uhatari wa Chama ukiwa unaisaidia timu kwenye eneo la kushambulia. Since mnaamini kwamba mnaweza mkashambulia kwa kasi zaidi, basi kuwa na madhara ya mwisho ambayo mnaenda kuyatoa. Lakini kilichokuwa kinafanyika kwa Young Africans, Unaweza kuona pengine kazi nzuri zaidi ilifanywa na wale ambao walikuwa wanacheza kwenye maeneo ya pembeni kwa maana ya Boka pamoja na ya Okwasi, lakini pia kazi ambayo ilikuwa inafanywa na wale viungo wa kati ambao mara nyingi walikuwa wanaamini kwamba wanatakiwa kuzima uhatari wa Simba kabla hajafika kwenye eneo letu la mwisho. Kwenye kudefend wakati mwingine sio lazima win kila bato ambayo unaenda kuipata moja kwa moja, lakini unaona kitu ambacho alikuwa anakifanya yao mwanzoni. Anset alikuwa anapata mpira, anaonekana alisogea lango, lakini alichokuwa anakifanya yao, unafanya vitu viwili, unamlazimisha atoke nje zaidi aende kwenye mstari wa goal line, kwa sababu kwenye kudefend goal line pia ni wewe, yani goal line ni nyinyi ambao mnazuia, kwa sababu naamini kwamba akienda huku maana yake mimi nikimtingisha kidogo atatoa mpira nje, itakuwa ni faida kwetu sisi.
Ya ukwa mnazuia
Kwa hiyo unachofanya ni kucheza na ile line kwamba mimi nitamlazimisha atoke zaidi nje kuliko kuingia ndani, au kama itashindikana hivyo basi mimi ni delay tu kwamba yeye achelewe ili watu huko afanye cover, tukae kwenye mstari mzuri ili tuweze kuzuia mashambulizi yote ambayo atakuja kwenye lango. Na ndio wakati pia ambao hata kuna muda kule upande wa Boka pia naye alikuwa anafanya hivyo hivyo. Kuna muda ulikuwa unaona anamchelewesha tu Libasi, kwamba nikikuchelewesha wewe tayari sisi tunapata faida kwenye eneo la kiulinzi kuliko ambavyo tukikuacha wewe uhuru utembee tu usogee kwenye lango upate nafasi ya kuliona lango hizo ukevu ama upige cross.
Libase Kwenye eneo hilo coach Michael Yero, ukiwa unazungumza namna ambavyo wa mawinga ambao pia tulikuwa tunategemea wataleta service kwa upande wa Ibrahim Doumbia, tumemsikia kocha anasema yeye kwake alichokuwa anakitaka amekiona na imemlipa, kwa sababu kuna vitu ambavyo aliviongeza pale juu kwenye uwepo wake kwenye coaching. Wewe pia ukitazama hili na Simba ilivyocheza msimu uliopita, Doumbia pia alivyocheza hapo jana, unaungana na kocha kwamba kuna picha tofauti aliipa timu?
Ya kocha kwenye majibu yake unajua amejibu kwenye pande mbili. Upande wa mwanzo amejibu kwamba ni kweli alikuwa anataka kupata faida ya aerial balls, mipira mingi ya juu ambayo alikuwa anapigwa, lakini utaangalia ni kwa kiasi gani Yanga aliwaruhusu Simba kupiga mipira ya cross ambayo ilikuwa inafika kwenye eneo ambalo Doumbia alikuwa anacheza, na ndio maana unaona hapakuwa na mipira mingi ambayo ilikuwa inapigwa.
Elio balls, yeah.
Pengine ni ile moja tu ambayo Doumbia mwenyewe alikuja akashika kichwa kwamba kwa nini sija react kwa namna yote kwenye mpira ambao umepigwa kwenye ile box.
Yeah.
Lakini kwenye majibu yake pia Sibaka yeye mwenyewe anakuambia pia kwamba physicality ya Mpanzu ndio ambayo ilinifanya niamue kwamba watacheza dakika 45 45.
Physicality.
Kwa nitaanza na mmoja nitamaliza na mwingine. Kwa hiyo ilikuwa ni issue tu ya yeye kuchagua kwamba nianze na Mpanzu ama nianze na Doumbia. Kwenye machaguo yake akaamua aanze na Doumbia kuliko kuanza na Mpanzu kwa sababu anakiri kwamba Mpanzu, nakumbuka kwenye zile kipindi cha pre-season alichelewa kujiunga na timu, mwishoni akajiunga na timu bado akiwa Rwanda, akapata game time mwishoni, lakini mwalimu bado anakuambia balance yake kwenye fitness haiko kwenye level ambayo pengine angeweza kucheza zaidi ya dakika zile 45. Pengine kitu ambacho ulikuwa unategemea kukiona ni endapo kama Simba angekuwa na hiyo advantage ya kupiga cross nyingi zaidi kwenye box la Yanga ili Doumbia ambaye unamtegemea zaidi kwenye ile duels awe na hiyo faida. Lakini utaangalia kwenye hilo waliweza kufanikiwa au walikwama kwa namna gani? Moja kati ya vitu ambavyo pengine ungetamani pia viongezeke kwa upande wa Simba ni kuona kuna ongezeko la wale ma fullback ambao angeweza kuongezeka kwenye eneo la juu kwenye kupiga cross, kwa sababu ndo currently soka la kisasa linahitaji pia hata fullbacks waongezeke kwenye eneo la kushambulia kama ambavyo Boka alikuwa anafanya, kama kuna muda yao alikuwa anafanya.
Kama ambavyo Boka alikuwa anafanya. Yeah, alikuwa anafanya.
Lakini ukienda kwa upande wa Simba haukuona kama kulikuwa na movement nzuri ambayo alikuwa anafanya Duchu kwa mfano ya kusogea kuvuka mstari wa katikati kwenda kwenye eneo la kushambulia. The same kwa Nixon Kibabage, ambapo katika hali ya uhalisia nafikiri wakati Yanga pia wanaangalia uimara na udhaifu wa Simba, moja kati ya maeneo ambayo alikuwa na point kwamba inawezekana ikawa ni weakness ni pamoja na eneo la fullback ya kulia ambayo ndo alikuwa anaanza Duchu.
Nixon Kibabage. Duchu.
Mara nyingi hapa katikati amekuwa akicheza Shomari Kapombe ambaye currently ameumia na ulikuwa unategemea kumkosa kwenye mechi, na ndivyo ambavyo ilikuwa. Kwa hiyo kilichokuwa kinabakia ni kuona kwamba okay, upande wa kulia wa Simba anacheza nani? Anacheza Duchu ambaye unaweza kusema pengine yupo kwenye klabu kwa muda mrefu, lakini sio kwamba ana maturity hiyo kubwa ambayo angeweza kukuofa kwenye ile eneo.
Kwenye mechi kama hiyo.
Na hata wakati ambao linafungwa goli pia limetokea kwenye upande wake ambao Yanga alikuwa anaamini kwamba huu ni upande ambao sisi tunaweza tukatumia kwa ajili ya kupata kitu kizuri, kwa sababu tunajua kwamba yeye anaweza akawa sio bora kwa 100%. Na alikuwa amenyimwa pia hata hiyo opportunity ya kuangalau kuongezeka kwenye eneo la kushambulia. Kwa hiyo ilikuwa ni issue tu kwamba mwalimu pengine aliona naweza nikaanza na nani, lakini uchaguzi wa kwanza na Doumbia Wakati kitu pekee ambacho kwa anategemea kutoka kwake ni kudeliver cross ambazo hazikuzalishwa pia kwa kiwango kikubwa, manake huyo mchezaji anakuwa ni useless kwenye mechi.
Kuna Kwenye interview hii ambayo tumeiona hapa na Azam TV akiwa yupo na Ngoda, lakini pia nilipata nafasi ya kuona kile ambacho amekiongea kwa upande wa interview aliyofanya na club, kwa maana upande wa club ya Simba timu yake. Nimeona amegusia eneo la safu ya ushambuliaji, hajaridhishwa nalo na ni kama eneo ambalo linahitaji kuongezewa nguvu zaidi. Kwa michezo ambayo tumeona Simba George wamecheza michezo ile mitatu kwa upande wa michuano ya CECAFA Kagame Cup, lakini pia tukaona kwenye tamasha lao la Simba Day na mchezo wa jana, wana mechi tano ambazo wamecheza jumla zile ambazo tumeiona timu hadharani imecheza. So far umeridhishwa na eneo la safu ya ushambuliaji ambalo pia walikuwa wanalalamikia msimu uliopita kwamba lilikuwa halina ubora sana?
Mechi tano zinatosha kukupa picha. Mechi zile za Kagame tulikuwa tunasema kwamba timu ndio imekusanyikana, ndio inaanza na vitu vingine, lakini kitu ambacho kinapaswa kutia mashaka zaidi ni kwamba hakutokuwa na muda wa marekebisho tena. Hiki tunachokiona ni either kiimarike sasa hivi au tayari kuwe kuna nyongeza.
Kwenye ongeza
Na mbaya zaidi nadhani mategemeo pia au matarajio yalikuwa yanawekwa kwamba okay, tukirejea pengine na Selemani Mwalimu atakuwa ni sehemu ya safu ya ushambuliaji.
Selemani Mwalimu.
Sasa unfortunately hayupo tena kwenye hizo hesabu na
Mwalimu mwenyewe huyo alikuwa jukwani jana upande wa pili.
katoka katika nyakati ambazo tayari zinachanganya, muda uliobaki ni mchache sana kufanya marekebisho. Muda mwingine mwalimu akisema kutokuridhishwa kwa safu ya ushambuliaji ni pamoja na machaguo. Sasa hivi Simba inacheza ikiwa na striker mmoja halisi ambaye ni Doumbia. Yeah. Kwa hiyo hao wengine wote unasema Mpanzu, sijui sometimes your false nine anacheza Anicet Oura, wote sio washambuliaji pase.
Au Innocent nani Luemba.
Blema
Yes, hao wote sio washambuliaji pase.
Inawezekana pia jana ikawa inatisha zaidi kwa sababu unacheza mpaka dakika ya 89 ndio unakuja kupata attempt yako,
on target.
Sasa hiyo ni kutokana na eneo la uzalishaji likoje.
inatisha kidogo.
Hakuna nafasi ambayo mtu alikuwa anapata kwa ajili ya kufanya attempt.
Yeah.
Katika kitu ambacho pia kinapaswa kufanyiwa marekebisho Simba, na watu wengi wanaweza sikione au wakakiona tu ni kitu cha kawaida, lakini inabidi upungue muda wa Anicet Oura na Libasse Gueye kuwa kwenye mpira. Wakiwa na mpira wanatumia sekunde nyingi sana kuwa nao.
Wanao.
Umeelewa? Wanatumia, of course najua kwamba hawa ni wachezaji ambao huenda ikawa labda wamepewa huo uhuru kwa sababu moja kati ya sifa yao kubwa waliokuwa nayo ni kupasua.
Yes.
Umenielewa? Lakini unapasua kwa ajili ya malengo yapi? Na ukitaka kuwa mchezaji mzuri, licha ya kwamba kupasua inaweza kuwa ni moja kati ya sifa yako kubwa, unapaswa kujua ni wakati gani unaweza ukapasua na wakati gani wa kurelease mpira ili kasi ya shambulizi iwe katika namna ambayo inapaswa kuwa.
Kurelease na kuachia mpira.
Kwa hiyo hawa ni watu wawili ambao pia wanasababisha kile ambacho Hyera alikuwa anazungumza, fullback wa Simba kushindwa kufika kwenye maeneo na kupiga cross, kwa sababu hawa wakipata mpira wanatumia muda mwingi kuwa nao. Fullback anavyo overlap au anavyoenda anategemea kutumia sekunde chache sana kupiga cross.
Inabidi umwekee.
Hana mambo mengi akifika pale. Mwekee kwenye njia yeye akapige cross yake.
Akapiga cross.
Sasa wewe kama unakuwa umeukumbatia unasubiri yeye apite, afu yeye akishapita anasimama tena kule, anakusubiri bado uko nao unaangalia, je nimpasie au niingie ndani. Kumbuka ukikosea tu hapo, kazi ya kwanza yake ni kurudi huku, unampa kazi kubwa sana.
Upande wake inakuwa tabu ya.
Unampa kazi kubwa sana. Na kwa sasa tutazame pia katika mchezo hapo jana tumegusa maeneo tofauti tofauti, namna ambavyo timu zilikuwa zikicheza, lakini miongoni mwa wachezaji ambao jana mchezo ukiwa unaendelea ilikuwa ni mjadala ni pamoja na Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Yao Kouassi kwa upande wa kikosi cha Young Africans, ambapo nyota hao wawili Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Yao Kouassi Attohoula, viwango vyao vimezidi kuwa gumzo kwenye mijadala mbalimbali kwenye mitandao baada ya kuwa na kiwango bora kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii ambapo Yanga waliibuka na ushindi wa goli moja katika mchezo huo. Maxi Mpia Nzengeli alianzisha pasi ya goli kuelekea kwa Shadrack Boka na bao ambalo lilifungwa na Albert Kangwanda katika mchezo huo, lakini pia kwa upande wa Yanga kwa ujumla wakafanikiwa kuibuka na ushindi katika mchezo huo. Tuwatazame wachezaji hao wawili, ni kama umekuwa mwendelezo tu kwao kwa viwango ambavyo wamevionyesha. Coach Michael Hyera, hii ndio tunasema kwamba class huwa ni permanent.
Ya, kuna wakati ambao unatakiwa kuliheshimu hilo na ndo mpira ulivyo. Na ukijaribu kuangalia Maxi, mmoja kati ya wachezaji ambao kwenye misimu ya hivi karibuni, licha kwamba Yanga wanasajili wachezaji wengi kwenye maeneo ambayo yeye pia anaweza akawa na mudu kucheza, lakini anabakia kwa ni moja kati ya wachezaji ambao kivyovyote ambavyo itakuwa, walimu wengi wameamini kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao anatakiwa kuwepo. Last season alipata game time kwa kiasi kikubwa, pengine unasema huyu ni mchezaji ambaye angepungua kasi yake kadiri muda unazidi kwenda, lakini Muda unavyozidi kwenda naye anazidi kuimarika na yuko sawa sawa tu na kwenye kile ambacho anakifanya. Na mwalimu anamtumia kwenye maeneo mengi. Last season mwalimu alikuwa anaweza hata kumtumia kwenye nafasi ya fullback.
Yeah.
Kuna muda anacheza hapo kwenye eneo la kiungo wa juu, kuna muda alikuwa anarudi kwenye ile viungo wawili wa chini anacheza na anakupa kitu ambacho kipo sawa kwenye miguu yake. Na huyu ni mchezaji ambaye ukiangalia kwenye zile sifa za wachezaji ambao unatakiwa kuwa nao, unatakiwa kuwa na wachezaji ambao kwenye fitness level yao iko sawa sawa.
Niko sawa sawa.
Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao kwenye fitness wala hauna shaka naye kwa namna yoyote.
Kwenye hilo eneo la Maxi, nakumbuka msimu uliopita kwenye performance ya Yanga kuonekana wapo kwenye daraja la kawaida, ilitajwa kwamba Max kutokuwa kwenye daraja lake au kwenye level yake ni moja ya sababu. Na nakumbuka kwenye interview, moja ya interview ambayo alifanya pale KMC, nafikiri ilikuwa ni kwenye zile media day, akasema hata sisi pia ni binadamu, ni kweli tunachoka kwa sababu tunacheza sana sana.
Yeah.
Kwa huu mwendo alioanza nao George, wanayanga waamini kwamba watamuona Max yule ambaye wao walikuwa wamemzoea.
Hapana.
Bado na wasiwasi.
Mi sina wasiwasi. Nasema hapana kwa sababu watu wanamtafsiri Maxi tofauti kwa sasa.
Kwa maana ni style ya uchezaji au
Wajua Maxi ni mchezaji ambaye Hela kazungumza hapo. Kila kocha anayekuja anamtumia.
yeah.
Na kwa nini anatumika? Kwa sababu Maxi ni mchezaji ambaye kachanganya vitu viwili mpaka vitatu. Kipawa kwa maana talent aliyokuwa nayo, kachanganya na ufanyaji kazi. Yani ni moja mtu ambaye anafanya kazi kubwa uwanjani.
Work rate yake ipo juu sana.
Work rate yake ipo juu.
Work rate yake.
Hapa tunaweka work rate pamoja na nishati. Umenielewa?
Yeah.
Alafu jumlisha nidhamu. Hivyo vitu vitatu ndo ambavyo vinamuunda mtu ambaye anaitwa Max.
Max, yeah.
Umenielewa? Sasa mwalimu yoyote andamhitaji mchezaji mwenye hivyo vitu vitatu. Ukipungukiwa hata ukiwa na viwili, nidhamu pamoja na work rate yako na nishati, hata kama kipawa chako ni kidogo, wewe hakika uwanjani kazi yako itaonekana. Kwa sababu nikisema nidhamu sio ya kumwamkia mwalimu. Ana nidhamu ya kiufundi ya kujua kwamba natakiwa niwe wapi na nikiwa wapi majukumu yangu ni yapi.
Nidhamu ya mchezo kwenye kupick order za kocha, kocha akikupa maelekezo na yatimiza kwa kiwango gani?
Ehe. Yaani ukizungumzia nidhamu ya Maxi ni kama vile ulivyokuwa unamzungumzia zamani Park Ji-sung au Darren Fletcher au wachezaji ambao wako kiufundi, yani wao kupokea maelekezo ya kiufundi na kuyatekeleza inavyopaswa ni kitu cha kwanza kabisa katika maisha yao ya kimpira.
Kiufundi.
Sasa kwa sasa hivi watu wengi wanamtafsiri Maxi tofauti. Unajua Maxi namna alivyojitambulisha Tanzania na sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Vitu tofauti.
Na ndio maana watu wanamuona kama vile Maxi hachezi kwenye kiwango chake, kwa sababu msimu wake wa kwanza Maxi alichangia goli nyingi.
Goli nyingi ya.
Yaani nikisema alichangia goli nyingi sio kwa assist, alichangia goli nyingi kwa kufunga. Yeye mwenyewe tunadhani alifikisha goli 10. Umeelewa? Peke yake mguuni, alafu ana assist kama sita hivi ama 7.
Goli yeah. Akawa na assist. Kwanza Max alitua Tanzania hapa akiwa anaitwa Mbappe wa Kindu.
Yes, Wakindo. Unaelewa?
Lakini huyu Mbappe saizi kukutana naye ni kama central midfielder.
Yes, na wakati ule sasa Maxi anatokea zaidi pembeni.
Yeah, pembeni, yes.
Umeelewa? Kama watu wanakumbuka, nadhani Yanga Day ya kwanza dhidi ya Kaizer alichezeshwa nyuma ya mshambuliaji.
Yes. Nyuma ya mshambuliaji.
Akafanya mabalaa mengi pale. Lakini watu yes.
Na Gamondi alimtumia sana pembeni upande wa kulia.
Ehe, na watu wakawa wanasema licha kwamba akacheza nyuma ya mshambuliaji, lakini huyu ni mtu wa pembeni. Kwa akitokea pembeni alikuwa na madhara makubwa sana, kwa sababu Max ni moja kati ya watu ambao ana nguvu ya kupiga mguuni na ana accuracy kwenye upigaji wake.
Mtu wa pembeni.
Sasa hivi majukumu ya Max yamebadilika. Max hatokei tena pembeni, na wala Max jukumu lake la kwanza sasa hivi sio upishi na kufunga.
Pembeni.
Jukumu lake la kwanza sasa hivi anatumika zaidi kama central midfield. Kwa hiyo kazi yake kubwa sasa hivi ni ile nishati yake wanaitumia na ufundi wake. Sasa hizi Max utamuona anahusika sana kwenye kuandaa mashambulizi huku chini na kuzuia, yes, na kukata mashambulizi ya timu pinzani.
Kutengeneza rhythm ya timu.
Angalia jana Max kapola mipira mingapi?
Yeah.
Angalia Max jana kacheza faulo ngapi ambazo zilikuwa za kiufundi za
Tactical foul, yes.
Ya kiufundi.
kusimamisha mchezo. Kachukua kadi kwa sababu hiyo, kama unakumbuka.
Yes, kadi.
Ya ile moja katikati ya Mpanzu ilikuwa katikati ya kiwanja.
Alimzuia Mpanzu nadhani au Jabar, mmoja kati ya watu kati anataka. Kwa hiyo yuko katikati ya uwanja anafanya ile kazi. Sasa hivi huyu kocha wao mpya anawatumia zaidi Maxi na Duke Abuya katika eneo lile pale kwa ajili ya nishati yao waliokuwa nayo na nidhamu yao kiufundi ambayo wako nayo, ndio wanawatumia katika eneo lile pale.
Yes.
Kwa hiyo watu wamuelewe Maxi sasa hivi ana majukumu tofauti na yale yaliyomtambulisha Tanzania. Sio kama Max kashuka.
Na ukiwa na mchezaji ambaye ana
Bana, tutakuja kutazama hapo kwenye huu mjadala kidogo umekuwa mtamu na kwa misimu kadhaa hapa ilikuwa inatajwa kwamba hakuna Kiungo bora wakati kama Mudathir Yahya kwenye eneo zima la kuoperate kama box to box, kwa sababu alikuwa anaonekana kuwa na energy kote, lakini kwa hiki ambacho tumekiona kwa Maxi pia kama atatumika hivyo, ile balance anayotengeneza pale si mchezo. Kwa sasa tuelekee Afrika ya Kusini na tuungane na mwenzetu Fortunatus Kafonsi ambaye jana pia tulipata nafasi ya kuungana naye hapa kabla ya mchezo aweze kutupa picha kubwa zaidi baada ya mchezo. Afrika ya Kusini wanazungumza nini? Uchambuzi Fortunatus, Afrika ya Kusini ukoje? Habari ya asubuhi na mambo yanaendaje huko?
Asante sana Ibra Kasuga, asante pia hapo studio. Kwa ujumla ni kwamba ilikuwa ni siku ya kipekee, siku ambayo iligusa na kukonga mioyo ya Waafrika Kusini wengi wakiwa wanataka kushuhudia nini hasa kingeweza kutokea katika uwanja wa Amani, na kwa kweli amani ilitawala na kila aliyekuwa ametazama mtanange ule alionyesha kuridhika kwa namna ambavyo timu zilikuwa zilijitoa na namna soka lilivyoonyeshwa katika mchezo wa jana.
Na Fortunatus, tunajua ni mechi ambayo ilikuwa inahusisha makocha wawili wakubwa kutoka Afrika Kusini ambao walikuwa wameshacheza takriban mara 9 katika ardhi ya Afrika Kusini, walikuwa wamekutana, na jana ilikuwa mara ya kwanza Tanzania, lakini ilikuwa ni mara ya 10 wanakutana. Najua muda ambao mchezo ulichezwa, inawezekana mijadala nafasi ilikuwepo, lakini pia hata vyombo vya habari, inawezekana pia magazeti yameandika kwa kile ambacho walikiona kilitokea hapo jana. Stori kubwa zaidi hasa imekuwa ni nini mara baada ya mchezo hapo jana?
Mchezo wa jana umeonyesha picha dhahiri, na hivi ninavyozungumza mapema magazeti ya jana ambayo yametoka leo hii asubuhi yamekuwa akizungumza kwamba bado Manqoba Mngqithi anaendeleza ubabe dhidi ya Steve Barker mbali na kucheza nje ya nyumbani. Yamekuwa na vichwa vya habari vya kuachana achana, lakini yote hii ikionyesha kwamba wanasema makocha kutoka Afrika Kusini washerehesha mchezo katika kisiwa cha Zanzibar.
Washerehesha
Kwa hiyo watu wengi walikuwa wameguswa na iliwagusa na kuwafurahisha sana watu ambao waliangalia mchezo wa jana na kuona zile mbinu ambazo zilikuwa zikitumika katika viwanja vya huko sasa zinaonekana katika nchi ya Tanzania.
Yes, kwa mashabiki wa wale wa Simba na Yanga najua wapo na inawezekana kwenye jamii ambayo unaishi upo nao karibu, lakini pia wa Afrika Kusini wenyewe ambao labda ulipata nafasi ya kuzungumza nao au kutazama nao mchezo, maoni yao yalikuwa ni yapi hasa?
Maoni yao kwa ujumla walisema kwamba mchezo ulikuwa mzuri na timu zilicheza katika vipindi vya kubadilishana na kupeana wakati. Kuna Simba walipoanza mchezo walianza vizuri, walikuwa na nafasi ya kuweza kuzitumia labda zile nafasi ambazo tangu awali dakika za mwanzo kwenda mpaka dakika za 15 hivi. Kuna mchezo ambao watu wengi wanasema kwamba ligi ya Tanzania katika kuonekana kufunguka kwake kwa pazia la jana huenda ikawa na mvuto mkubwa sana na yawezekana kabisa kwamba Steve Barker mara baada ya kupoteza mchezo wa jana anaweza akarejea katika draw board na kuanza kutengeneza ni wapi hasa wameangalia kwamba ni kitu gani hasa kinaonekana kinakata moto hapo katikati, kwa sababu muunganiko kidogo wakati fulani katika sehemu ya kiungo kwenda kupeleka pasi kwa washambuliaji kidogo kulikuwa kuna warakini wa hapa na pale, lakini ile pressing waliokuwa wakiifanya Yanga wengi wakakumbuka ni aina ya uchezaji wa Manqoba Mngqithi ambaye yeye siku zote mchezo wake ndio huo, anatumia sana kasi na kuto kupoteza muda iwapo kunakuwa kuna upotevu kidogo wa mpira, yani hawatoi nafasi kubwa kwa timu pinzani kumiliki mpira kwa muda mrefu. Kwa hiyo wao wanapoanza pressing ya nguvu, wanatumia nguvu hiyo kuhakikisha kwamba hawapotezi mipira bali wanamiliki, kwa sababu saa zote ukitaka kucheza mpira katika pace na spidi nzuri ni wewe kuwa na mpira na kugonga pasi kuelekea mbele.
Yes, Fortunatus, tunajua attention pia ilikuwa kubwa kwenye huu mchezo na inawezekana pia Manqoba kwa timu ambayo amekuja ni timu ambayo ina status kubwa kwa hapa nyumbani Tanzania kwa maana ya Yanga, lakini pia Steve Barker yupo kwa upande wa Simba. Ni kwa kiwango gani nadhani pia hadhi ya ligi ya Tanzania inazidi kupanda zaidi na umaarufu wake kuongezeka zaidi Afrika Kusini baada ya hiki ambacho tumekiona jana?
Kwa ujumla naweza nikasema umaarufu wa vilabu tuseme soka au mchezo wa mpira kwa timu zetu za Tanzania, ukiangalia ongezeko lililotokea pale Ni zaidi ya asilimia, tuseme wakati ule walikuwa wanaijua soka ya Tanzania kwa asilimia takriban 75 80 hivi, lakini baada ya mchezo wa jana na ukaribu na umashuhuri wa timu zetu umeongezeka maradufu. Huwezi kusema kwa asilimia 100, lakini kwa asilimia kubwa sana ni kwamba Waafrika Kusini wengi wapenzi wa mchezo hususan mchezo wa soka walikuwa macho masikio yakielekezwa Zanzibar, ambako sasa naweza nikasema kwamba asilimia takribani 85 mpaka 90 za Waafrika Kusini wapenda michezo siku ya jana hawakubanduka katika kuweza kusikiliza na kuweza kufuatilia mtanange ambao ulichezwa katika Zanzibar. Kwa hiyo umaarufu umekuwa maradufu, na pia katika masuala ya utalii, Waafrika Kusini wengi wanatamani kufika Zanzibar kwa ajili ya mapumziko na vitu kama hivyo, lakini kuna wengi ambao wameshasema tarehe 10, yani hiyo mechi ya mwezi wa 10 wao watajitahidi wafike kuangalia mtanange huo. Yaani tayari kumeshaanza kutengeneza picha kwamba Waafrika Kusini wanataka sasa kuja kushuhudia wenyewe uso kwa uso, sio tena kuangalia matokeo kupitia katika televisheni, runinga au kupitia hizi mitandao za kijamii.
Yes, Fortunato, sisi tukushukuru sana kutoka Afrika Kusini. Tunaamini namna ambavyo matukio mbalimbali ya ligi kuu yatakavyokuwa yanakwenda, pia tutakuwa tuna share kwa pamoja kutokea huko na kuona pia upepo nani ambaye ataibuka kuwa bingwa msimu huu.
Ngiyabonga kakhulu, wanasema hivyo, yani asante sana.
Shukrani sana. Nataka nijibuje?
Ngiyabonga nami ngiyabonga.
Ngiyabonga nami ngiyabonga. Shukrani sana Fortunatus kwa muda wako wa kuweza kushare pamoja na sisi. Tulikuwa tukitazama yale ambayo yametokea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo ambao ulichezwa kule Zanzibar hapo jana, na tulikuwa tunakupa performance za wachezaji ambao waliperform na kuteka soga mbalimbali mara baada ya mchezo huo, na tulikuwa tunamzungumza mchezaji Yao Kouassi kwa kile ambacho alikionyesha siku hapo jana. Job kutoka kwenye injury kubwa akarejea kwenye ungwe ya pili, performance ambayo iliridhisha sana, lakini namna ambavyo ameuanza msimu kwa mara nyingine tena alikuwa na game nzuri sana jana.
Ndio. Yao Kouassi ni mchezaji ambaye unahitaji tu awe fit, alafu unajua nini ambacho anaweza akakupa kuanzia kwenye ulinzi mpaka kwenda kwenye kushambulia.
Kushambulia.
Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa kiufundi. Yes, na ni moja kati ya wale fullback ambao wanakupa pia kama mwalimu anakupa fursa ya kutengeneza timu ambayo inaweza ikaanzisha mashambulizi kutokea chini, kwa sababu anaweza kucheza kila aina ya mpira.
Yeah.
Anaweza kutoka kwenye mmoja dhidi ya mmoja, anaweza kuwa kama option ya pasi katika kila wakati, ana uwezo wa kutoka au ana uwezo wa kuomba pasi hata katika wakati ambao anakuwa yuko marked.
Yeah.
Kwa hiyo ni sehemu salama kwa kipa ukiwa unacheza na fullback ambaye ana uwezo wa kupokea mpira na mguu wa kushoto ama kupokea na mguu wa kulia. Kwa hiyo nayo inakuwa ni ngumu kumkaba kwa sababu anaweza akapokea mpira na mguu wa kushoto ama na mguu wa kulia akatoka. Kuna muda unamuona touch yake ya kwanza ndio inakuwa chenga yake. Ogopa sana mchezaji ambaye touch ndio chenga.
Ndio
Yani ana udirect mpira katika motion ambayo uone kuja kumkaba na yeye mnapishana na yeye anakuwa anaondoka kutokea hapo. Fitness yake ndio kitu ambacho labda pengine kilikuwa kinaweza kutiliwa shaka baada ya injury ambayo alikuwa ameipitia.
injury alipata.
Kwa bahati mbaya sana, unajua watu wanamuona tu Yao Kouassi, lakini mpaka kurudi hapo ni kazi kubwa sana imefanyika, kwa sababu kama kumbukumbu zangu ziko sawa au kama taarifa zangu ziko sawa, I think Yao Kouassi amepitia operation mbili.
Okay.
I think amepitia operation mbili. Kwa hiyo
Na zile operations ambazo zilifanya mzunguko wa kwanza msimu uliopita Yanga
Wakoseka.
unajua kufanya rehabilitation ya operation mbili na akili yako kurudi kuwa sawa sio kitu kidogo sana kwa mchezaji, kwa sababu pale kuna nyakati ambazo unaweza ukawa unakaa una doubt mwili wako, una doubt uamuzi wako na vitu vingi sana.
hawakumweka kwenye usajili. Mbili.
Na kama ulikuwa umemwona kuanzia akarudi msimu jana kati mzunguko wa pili nadhani, lakini ulikuwa unamuona ni mtu ambaye amejidhatiti kutaka kuhakikisha kwamba nataka nifanye kitu, na hapo hapo kuna sacrifice nyingine kubwa zinafanyika.
Msimu jana, yes, yeah. Mzunguko wa pili ule.
Unajua mtu kama Yao ali extend contract, lakini makubaliano yake au kukubali kwake kuongeza kufanya extension ya contract ni pamoja na kupoteza signing fee.
Yeah.
Kwamba nimetoka kwenye injury kubwa, Nimetoka kwenye injury kubwa, natakiwa sasa timu igambo juu yangu na mimi natakiwa nigambo kwenye uwezo wangu kwamba bwana, okay, mimi niko willing ku extend contract lakini without a signing fee, kwa sababu najua kitu gani nitafanya.
Kwenye injury. Ni gambo kwenye uwezo wangu without signing fee.
Ni ngumu kuishawishi timu kwamba sasa unahitaji signing fee au tuweke pesa kubwa na umetoka kwenye such kind of injury.
Na nakumbuka Ally Kamwe wakati anatolea taarifa yake kipindi kile, wakati anarejea akasema mwalimu ndiye atakayeamua kwamba huyu bwana tutaendelea naye au hatutaendelea naye, lakini akaprove leo tunamuona kwa kile ambacho pia amekifanya na ile nusu ya msimu uliopita.
Ama tutaendelea naye.
Lakini tukiachana na Yao Kouassi ambaye Job hapa amemzungumza kile ambacho alikionyesha hapo jana, mchezaji mwingine ambaye jana alikuwa na performance ya utofauti pia watu walizungumza kwamba huyu mfundi boli yupo, Coach Michael Yere, ilikuwa ni Ibrahim Jabal kwa upande wa kikosi cha Simba
Yeah, miongoni mwa wachezaji ambao nao pia wamekuwa na performance nzuri kwenye hii mechi ambayo alicheza jana, hasa kwenye dakika 45 za kipindi cha mwanzo na second half kuna muda kidogo ali switch off, lakini unaweza ukasema overall alikuwa na performance bora kwenye mechi. Na kwa nini alikuwa na performance bora? Ni kwa sababu ya kile ambacho alikuwa anakifanya kwenye utekelezaji wa majukumu kwenye eneo ambalo alikuwa anacheza. Simba kwenye match system ambayo aliingia nayo ya kucheza ilikuwa inahusisha viungo wawili wa chini, yeye Jabal pamoja na Yusuf Kagoma.
na Kagoma
Sasa ukiangalia kwa hawa wachezaji wawili, utaangalia kwenye sifa za kiuchezaji wanatofautiana kiasi. Jabal na Kagoma wanatofauti kwa sababu kwanza Kagoma anaweza akawa yuko direct zaidi kwenye matukio ya kukaba.
ya kukaba
Ukimhitaji kwenye haya maeneo kwamba fika kwenye haya maeneo kupokonya mipira, anaweza akakupa hiyo kwa asilimia kubwa. Lakini ukihitaji kwenye nyakati ambazo anahitaji kufanya build up ile ya kuanzisha mashambulizi kutokea chini, Jabali ameonyesha kuna kitu cha utofauti ambacho anaweza akakiofa tofauti na vile ambavyo Kagoma anaweza akakupa hicho kitu kwenye ile eneo la chini ya kiwanja. Na kuna moments kadhaa ambazo alikuwa anakuonesha huo utofauti kwa sababu alikuwa na join kwenye eneo ambalo walinzi wawili walikuwa na wanacheza kwa maana ya Tule pamoja na Delok, yeye anaingia katikati yao kwa ajili ya kupokea mipira. Na hiyo ni njia nyingine ambayo inaweza ikaifanya build up yenu kukamilika, kwa sababu wenyewe wanasema kwenye level ya juu kabisa ya build up ya namna hiyo inawezekana goalkeeper akawa na involve kwenye hilo eneo, lakini kwa sababu hatujafika kwenye level ya mwisho kabisa ya build up kutokea chini ambayo inamhusisha goalkeeper, maana yake mnatakiwa kumdrop midfield mmoja aje kuchukua hiyo nafasi kwenye hilo eneo la chini ya kuanzisha mashambulizi.
chini
Sasa ukimwangalia Jabali alikuwa anaonyesha kwamba akija chini anakupa hiyo faida kwamba mimi naweza nikaanzishiwa mpira kwenye hilo eneo, na sio tu kunianzishiwa mpira ukawa unaishia kwenye miguu yangu ama nikarudisha na back pass, lakini naweza nikauchukua na nikatani na kusogea kwenye kuvunja mstari unaokuja mbele yangu na kupeleka mpira kwenye eneo la juu. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo lingine ambalo kwa Jabal anaweza akawa amelifanya na likawa limeonyesha kwamba huyu ana kitu exceptional. Tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunamuona Kagoma akicheza, tofauti na kipindi kile Kante last season alikuwa anacheza kwenye ile eneo.
Alassane Kante.
Yeye unamuona kwenye ile eneo alikuwa anakupa hiyo faida. Lakini kuna moments pia ambazo alikuwa amezionyesha kwenye ile eneo la kiungo, nasema sawa utacheza kwenye double pivot nyinyi wawili, lakini kuna moments ambazo nataka nyinyi muintercept kwenye yale mashambulizi ambayo wapinzani wanakuja nayo.
Yes.
Jabal pia alikuwa anaonyesha kuna muda alikuwa anafanya hiyo kazi. Kwa hiyo kwake kwenye ile eneo la midfield pengine huo utofauti wake kiuchezaji na mwenzake ambaye anapata naye inaweza ikawa inamuongezea utofauti na kuwa unampa nafasi.
Yeah. Na mwenzake ndio inaweza ikatengeneza tofauti. Yes. George, wewe mapema wakati tunazungumza ni kama ulikuwa unaweka tahadhari kwa Ibrahim Doumbia baada ya mchezo, nadhani ukisikia miongoni mwa malalamiko ya wale mashabiki ambao walikuwa uwanjani na hata maandiko linavyozungumza eneo la safu ya ushambuliaji, watu wanamshukia mazima moja kwa moja. Haizungumzwi system, haizungumzwi nini, watu wanazungumza hatuna mshambuliaji.
Ni kwa sababu hawamuoni akifanya kitu cha ziada. Kwa muda mwingine unajua ndio hupati hiyo huduma.
Kwanza performance alionyesha anastahili kuwa criticized, namna ambavyo watu wanamzungumza.
Unajua mchezo wa mpira wa miguu umegawanyika katika sehemu mbili tu kwa bahati mbaya,
Yeah.
kusifiwa au kupondwa.
Yeah.
Haina katikati. Yani ni kusifiwa au kupondwa.
Uwafurahishe watu au wachukize.
Yani ndio maana muda mwingine utasikia huyu amemhype sana, huyu labda, lakini yani mpira miguu uko hapo tu kati ya lawama na sifa, hauna vuguvugu yani. Kwa hiyo ni kwa bahati mbaya sana yeye kaangukia kwenye upande wa lawama. Sasa hivi Doumbia kwa asilimia kubwa chochote atakachokifanya kinaangukia tu kwenye upande wa lawama.
Yeah.
Umenielewa? Lakini sasa je, Doumbia ni mchezaji ambaye ni mshambuliaji ambaye yuko kwenye daraja la Simba?
Swali kubwa hilo kaka.
Hilo ndio swali. Yuko kwenye daraja la Simba? Kiuhalisia hayuko kwenye daraja hilo. Ya, tukisema tuzungumze uhalisia, Doumbia hayuko kwenye daraja la Simba. Simba na Yanga sasa hivi ziko kwenye daraja kubwa sana ujue Ibra, na watu wengi sana wanashindwa kulielewa.
Yeah.
Simba na Yanga ziko kwenye daraja kubwa sana kwenye vilabu vyetu vya Afrika hapa.
Inawezekana George, kwenye eneo hilo wachezaji wengi wanasajiliwa hapa nyumbani Tanzania, wanakuja. Inawezekana wengi huwa hatuwaoni, lakini huwa tunapewa takwimu zao, namba zao. Kwa hiyo kuna goli 17 zinakuja.
Yani sisi daraja letu la hizi timu zetu limeshasogea juu sana.
Kwa haraka haraka George tumalize hapo.
Kwa hiyo kuna wachezaji hawako kwenye daraja ya hizi timu, especially wale ambao wanatoka kwenye mataifa mengine huko.
Yeah.
Kuna mataifa ambayo sisi saizi tunaweza tusisajili wachezaji. Umeelewa? Labda kama tu ni uraia umebaki hivyo, lakini katokea sehemu nyingine. Kwa mfano saizi ukiangalia timu hizi za Simba na Yanga ni nadra sana kukuta zimesajili mchezaji ambaye anatoka kwenye ligi za Afrika Mashariki, sijui Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda, kwa sababu tunaona kama tumesogea.
Yeah.
Sasa issue sio kumnyoshea kidole Doumbia, kwa sababu Doumbia hakujileta.
Ameletwa.
Ameletwa. Kwa hiyo yani hilo ni swali ambalo walitakiwa wakaulizwe aliyemleta.
Nani kamleta?
Kama Doumbia.
Basi hapo hapo George, kwa sababu itatakiwa waliomleta ndo waulizwe, basi tusubiri muda tu ndio ambao utaweza kuamua, na uzuri ligi kuu inakwenda kuanza.